Asifiwe. Siku ya leo ni siku njema ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Tumshukuru, tumwambia ni asanti kwa maana ametuandalia siku ya leo. Ni vizuri kutii sauti yake, ni vizuri kumwabudu kwa maana yeye ni Mungu ambaye aishie milele. Tunafaa tumshukuru kwa maana yeye anaweza yote. Asanti Mungu Baba wetu, twakushukuru, twasema ni asanti kwa maana umekuwa pamoja nasi. Wewe ndio umekuwa mlinzi wetu, wewe ndio umekuwa baraka zetu, wewe ndiwe kila kitu ndani ya maisha yetu. Nasi siku ya leo twakuinua, twasema ni asanti kwa maana wewe ni Mungu pamoja nasi. Tubariki katika siku ya leo, utuinue, ututendee mema, twakuhitaji. Nena nasi Baba, kwa maana sisi watoto wako twakusikia. Katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini. Amen. Mungu ni mwema siku ya leo, kwa maana ametuandalia neno lake, ndio tujue mapenzi yake, ndio tujue anataka nini ndani ya maisha yetu. Nataka tuongee katika neno la Mungu ambaye lanibariki sana kuhusu Petro wa Simon, vile alijaribu kupita juu ya maji kama Yesu, lakini kwa uoga akazama. Lakini nashukuru Mungu, wakati tunamuita, wakati tunamulilia, wakati tunamwambia shida za moyo zetu, yeye anatujibu, anatushika kwa mkono wake wakati tunamulilia. Ni vizuri kulilia Mungu, tusililie wanadamu. Ni vizuri tumwambie Mungu, bila wewe hatuwezi, bila mkono wako hatuwezi, bila baraka zako hatuwezi. Naye ni mwaminifu, wakati anaona watoto wake wanamulilia, yeye anawainua, yeye anasikiza kilio cha watoto wake. Ni vizuri kulilia Mungu kuliko kulilia wanadamu ambaye hawawezi wakakusaidia. Ni vizuri sana kulilia Mungu Baba wetu. Nataka tuingie katika neno la Mungu, Mathayo ni 14, tuanzie hapo 25, na Mungu wetu atatubariki.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli? Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Walipokwisha kuvuka, walifika nje ya Genesareti, na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa.
Amen. Mungu ni mwema. Tumesoma katika neno la Mungu vile watu waliona wanafunzi wa Yesu walipokuwa katika bahari, wakaona Yesu, lakini hawakugundua ni nani. Wakaona Yesu akipita juu ya maji. Biblia inasema ya kwamba wakaona ni kivuli, wakashindwa nini inaendelea. Lakini Yesu ni mwema, yeye ni mwaminifu, anaweza pitia katika njia zote na ili aokoe watu wake.
Anaweza pitia kwa ile njia tunaona haiwezekani ili abariki watu wake. Anaweza nena hata ile wakati tunaona haufai ili aokoe watu wake. Yesu akapitia juu ya maji. Biblia inasema ya kwamba wakaona ni kivuli. Hata kuna Biblia ingine nilikuwa nasoma inasema wakaona ni setani, wakapiga mayowe, wakawa na hofu, wakaomboleza. Wako katika bahari na wamepatwa tena na shida na kuna mawimbi. Oh, haleluya! Lakini Mungu ni mwema, anakuja kwa wakati wake. Mungu ni mwema, anakuja kuwainua watu wake. Hata kama kulikuwa na mafuriko, hata kulikuwa na upepo, kulikuwa na shida katika bahari, na shida tena imeongezeka, sababu wanaona mwingine anapitia juu ya maji. Lakini Yesu akawaambia, msiogope. Mungu ni mwema. Usiogope siku ya leo, usiogope, usiogope upepo, usiogope. Neno ni la kwamba usiogope, hata kama uko katika bahari, hata kama kuna dhoruba, usiogope. Jitie nguvu, jitie moyo. Bwana ni mwema. Yesu akawapa nguvu katika bahari, katika msukasuko wa bahari. Walikuwa wameteseka, walikuwa wameshindwa wataenda wapi, lakini Yesu anawaambia msiogope. Naye Petro ndani ya wale wanafunzi wengine akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie nikuje nikiwa juu ya maji, nitembee katika maji, nitembee juu ya maji. Petro akaamini. Yesu akamwambia njoo. Nashukuru Mungu kwa maana yeye ni mwaminifu. Wakati Petro aliongea na Yesu, wakati aliondoa shaka ndani yake, wakati aliamini ni Yesu anapita juu ya maji, wakati Yesu alimwambia kuja, naona Petro akijawa na ujasiri, akijua ni Yesu ameniita, akijawa na neema za Mungu, akaanza kutembea juu ya maji. Najua kuna wakati tunaamini Yesu na tunafanya mambo ambaye inastahili ndani yake. Akituambia njoo, tunaenda kwake upesi. Lakini wakati tunaona haiwezekani, naona Petro wakati alianzia safari aliamini Yesu na akajua nikiwa pamoja na Yesu naweza pitia juu ya maji, naweza tembelea juu ya maji, hata sio kuogelea, ni kutembea juu ya maji. Lakini wakati aliona upepo, wakati aliona katika bahari kuna shida, akasahau ni Yesu alikuwa amemuita, akasahau na Yesu mwana wa Mungu, ya kwamba yeye ni muweza yote, ya kwamba yeye anaweza, akasahau na matendo ya Yesu. Wapendwa, wakati tunasahau mwenye alituita, mwenye alituambia njoni kwangu nyinyi ambaye mumebeba mizigo mizito, njoni kwangu niwape amani, niwapumzishe mizigo ambaye mumebeba.
Lakini Petro venye alianzia vizuri. Wapendwa, tumeanzia vizuri na sasa tuko katikati, tuko karibu na baraka zetu, tuko karibu kufikia Yesu. Uoga umetupata, tumeona tunastahili kupitia ndani ya barabara, lakini sio juu ya maji. Mawazo yetu tumeona haiwezekani, na ni kweli haiwezekani kupita juu ya maji kama sio Yesu. Mambo ingine haiwezekani kama si ukuu wa Yesu, haiwezekani na haitawezekana. Yesu mwana wa Mungu ni yeye anatuwezesha kufanya mambo yenye dunia haiwezi kafanya. Petro uoga ikampata, akaona haiwezekani, akaona haiwezekani. Kama vile wewe umeona siku ya leo na umeona kupita juu ya maji haiwezekani, umeona dhoruba ukaogopa. Hata sasa ni vizuri kutegemea Mungu. Lakini kuna jambo moja ambalo Petro alifanya wakati aliona anazama katika maji, wakati aliona sasa anaingia, akamuita Yesu. Akakumbuka ya kwamba ni Yesu alikuwa ameniita. Akakumbuka ya kwamba nikiwa na Yesu yote inawezekana. Akaambia Yesu, akapaza sauti akamwambia Yesu, nishike mkono, nishike mkono Bwana, mimi siwezi bila wewe, nishike mkono. Yesu ni mwaminifu, anajua udhaifu wetu, anajua unyonge wetu, lakini sisi tumwambie, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza kumaliza hii safari. Nishike mkono Bwana, nimalize mwendo salama. Hatutaweza bila mkono wa Yesu. Akamuita mwenye alifaa kuitwa, naye akamuitika. Hata kama alimwambia, mbona waogopa wewe mwenye imani haba, mbona unaogopa? Mimi niko hapa ili nikuokoe, mimi niko hapa ili nikuinue, mimi niko hapa nikujaze neema. Yesu wako wapendwa, atuinue kwenye sisi hatuwezi. Tumwambie Baba, nishike mkono. Unajua kwenye shida chenye inaweza ikakuokoa kwa shida yako ni mwenye unalilia wakati wa shida, ni mwenye unaita wakati wa shida, ni kwenye unaenda wakati wa shida. Wapendwa, shida zako wasipeleka wapi? Wakati unaona upepo umezidi katika bahari, wakati unaona mateso, wakati umeingia kwa shida, wewe wamtegemea nani? Kuna wengine ambaye Wakati wa shida imani yao inaongezeka. Kuna wengine ambayo wakati wa shida, wakati wa majaribu, wakati wa mateso, shida zao ama imani yao inaisha kabisa. Mungu atusaidie. Je, wamtegemea nani? Wakati wa dhoruba wamtegemea nani? Unalilia nani? Wakati unaona unazama, wamtegemea nani? Wamuita nani kwenye shida zako? Wamualika nani ndani ya maisha yako? Ni vizuri kumtegemea Mungu mwenye alituumba. Na nikwambie ya kwamba Yesu mwana wa Mungu anaweza akatubebea uzito yote ambaye tumebeba, uzito ambaye tumebebeshwa. Yesu mwana wa Mungu, yeye ni tayari kubeba uzito wako. Yeye ako tayari, kama vile aliinua Petro mkono wake akamwambia usiogope. Nilikuwa naangalia na nikaona kuogopa ni silaha ya Shetani, na ili tusifike kwenye baraka zetu. Lakini Yesu ako tayari, mkono wake uliye juu sana, yeye ako tayari kutubeba. Wakati unaogopa, hakuna chenye unaweza ukafanya. Hata usiku wakati unaogopa, wakati unasikia kama wakora wako milangoni, wakati unasikia kama wako juu ya mabati, wakati unasikia wakora wamekuzingira, wakati unaogopa, hauwezi ukafanya jambo lolote. Uoga ni silaha ya Shetani. Anakupatia uoga na ili usichukue baraka yako, na ili usiende kwa baraka yako, ndio kwa maana unaona wewe hauwezi. Na nikaona kuna wakati nilikuwa nimeogopa sana, na huko nje tulikuwa tumejenga, tulikuwa tumeweka majani chai kwa nasari, na kila usiku ikifika nasikia wamechukua ile karatasi, naisikia vizuri, wameifunga, wameifunga, ni karatasi kubwa, na ninasikia wamechukua na wamebeba na wameenda. Lakini shida ilikuwa ya kwamba kila usiku nasikia wanachukua ile makaratasi. Kila siku nasikia kuna wezi wako hapo. Lakini asubuhi nikiamuka napata kila kitu iko sawa. Lakini jioni ikifika sikumbukia kwamba jana nilisikia hiyo maneno na hakukuwa na mtu. Wakati shetani ameweka uoga, tunashindwa na kuendelea. Yesu anataka tuendelee, tupite juu ya maji kama yeye, na inawezekana wapendwa, kwa maana mwenye alituita ni mwaminifu, mwenye alituahidi sisi ni mwaminifu, amebeba baraka zetu, kwa maana yeye Kama binadamu, uoga. Na Yesu anatuambia tusiogope, tujitie moyo. Wanafunzi wa Yesu wakaogopa, wakawa na uoga, lakini Yesu ni mwema. Yesu jameni ni mwema na anaweza. Hata upepo unatii sauti ya Mungu, hata wanyama wanatii sauti ya Mungu. Mbona sisi tusitii sauti ya Mungu? Twafaa tutii sauti ya Mungu. Mwenye ametuongoza ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka, oh, ni mwenye uwezo na anaweza yote. Hata kama kuna mengine tunaona haiwezekani, tukiangalia ukoo wetu tunaogopa. Tunaona ukoo wetu hawajawahi fika hapa, hawajainunua gari, hawana chochote, tunaogopa. Wapendwa, tumeitwa na mfalme wa falme. Yeye hatazami uso, yeye anaangalia roho. Yeye sio kama binadamu, yeye hawezi akadanganya. Yeye ni mwaminifu. Akaambia Petro, kuja. Oh, haleluya! Wapendwa, tutapitia kwenye shida zetu, hata kama zimetukondolea macho, hata kama shida zetu zimekuwa kama mlima, hata kama tunaona haiwezekani, tutapitia juu ya shida zetu tukimtazama Yesu. Macho yetu yakitazama Yesu, tutapitia juu ya shida zetu na hatutaogopa, kwa maana mwenye kutuita anajua anatupeleka wapi. Naona Petro wakati alipatwa na shida, akaangalia akaona hawezi akarudi nyuma kwenye wanafunzi wengine wako, na ametoka kwa marikebu, hawezi akarudi hapo tena, na kuenda kwa Yesu tena imekuwa ngumu. Ako hapa katikati, hajafika kwa Yesu. Kurudi kwa wenzake ni shida, lakini nashukuru Mungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, sababu alimuelekeza. Angesema arudi, angeangamia, lakini akaona Yesu uko hapa, hata kama niko ndani ya shida, wewe waweza kunishika mkono. Na bahari ikatulia. Yeye ni Mungu, hutuliza bahari, bahari na mtii, yeye anatuliza. Yeye anatuliza shida zako katika jina la Yesu. Yeye anaweza kufanya zaidi ya matarajio yetu. Yeye Yeye ni zaidi. Tukimtazama yeye tutakuwa tofauti na wenye hawajaamini. Hata kama tutaonekana kama sisi ni bure, hata kama hatueleweki, Mungu anajua kutuliza moyo zetu. Mungu anajua kuinua watu wake. Yeye amebeba baraka zetu. Wapendwa, hakuna jambo lililo ngumu kwake. Hata kama dhoruba ziko, na kutangazia ya kwamba hakuna jambo lililo ngumu kwake, hakuna jambo linaloweza kumshinda Mungu Baba. Wakashangilia utukufu wa Mungu, wakaona Yesu amefanya muujiza ndani ya maisha yao. Yesu anakuja kuokoa, Yesu anakuja kubariki, Yesu anakuja atushike mkono. Naona wakatamani, wengi wakakuja kuona matendo ya Yesu, na wakashika ile nguo ya Yesu na wakapata msamaha wa dhambi. Wenye walikuwa wagonjwa wakaponywa katika ile vazi la Yesu. Kugusa hivyo tu, kama vile mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu alijua ya kwamba nikigusa vazi lake, oh haleluya, nikigusa tu maisha yangu yatakuwa tofauti. Mpendwa, si wewe ndio unajua shida yako, si umulilie Yesu mwenye anaweza yote. Umelilia waganga mara nyingi, haujaridhika, shida yako haijaisha. Kuna Yesu mwana wa Mungu. Huyu mwanamke ambaye alikuwa ametokwa na damu miaka mingi, Biblia inasema ya kwamba mali yake yote ikaishia kwa waganga. Unapeana mali yako, lakini unajipata shida zako zimesimama pale pale. Lakini wakati aligundua ya kwamba Yesu ni muweza wa vyote, Yesu anaweza yote, lakini wakati alimwendea Yesu akachukua, akashika ile vazi lake. Oh haleluya! Damu yake ikanyamaza. Nani aliye kama Yesu? Yeye ni mkuu wa wakuu, yeye ni mfalme wa wafalme. Hata kama uko na magonjwa ya aibu kama ya huyo mama, ni vazi la Yesu tu, ni kuambia Yesu tu, ni kumulilia Yesu, kumwambia mimi siwezi na kuhitaji. Na hakika wema na fadhili za Yesu zitatufuata milele. Hakika, hakika wapendwa, yeye habadiliki. Wanaweza wakakuacha, Sababu umetokwa na damu sana, sababu wewe umekaa aibu, mavazi yako hayapelekani na marafiki zako, mwenendo wako hauandamani na marafiki zako, wanaweza wakakuchukia bure, wakuache ukiwa peke yako. Lakini Yesu ni mwema, hawezi akakuacha. Anakuambia, njoo mwanangu, njoo mwanangu, wenye hawajaokoka. Yesu anakuambia, nasimama mlangoni, nabisha, rohoni mwako nabisha, na kukaribisha ndani ya moyo wangu. Mwanangu, nakupenda, nakuambia njoo. Yeye ni mwaminifu na uaminifu wake wadumu milele na milele. Swali ni ya kwamba wamulilia nani? Wamtegemea nani wakati wa shida zako? Wamulilia nani? Waweza lilia bwana yako na umkose. Waweza lilia bibi yako na umkose. Waweza lilia familia yako na wakose. Lakini Yesu anapatikana. Usiku wa manane anapatikana, mchana anapatikana, kila saa anapatikana. Yeye sio kama binadamu, yeye halali, yeye hasinzii, yeye anatazamia watu wake, na ili awashike mkono na ili awaondoe katika aibu. Unadhani Petro angekuwa na aibu kiasi gani wakati amewacha wanafunzi wengine? Unadhani angeonekana akiwa kiherehere namna gani? Angechekwa na wengine, ulituacha hapa ukajifanya wewe ni Yesu, ukajifanya wewe unaweza tembea juu ya maji. Sasa ni wewe umeanguka, sasa umerudi nyuma. Mungu atusaidie kujua ya kwamba tunaye ambaye tumeamini, yeye ni zaidi ya marafiki wetu, na zaidi ya yote anabaki akiwa Mungu. Zaidi ya yote anabaki akiwa Mungu. Wapende wasipende, yeye anabaki akiwa Mungu. Yeye anatuwaza mema kuliko vile wanadamu wanatuwaza. Tumulilie Yesu mwana wa Mungu mwenye amebeba baraka zetu. Tusililie wanadamu, tusitegemee wanadamu, tutegemee mwenye anatupenda, mwenye anako na mpango mwema ndani ya maisha yetu, na yenye amepanga. Wapendwa, yenye amepanga ndani ya maisha yetu lazima atatimiza, lazima itaonekana, lazima atatenda, kwa maana yeye anatenda. Hata siku ya leo muamini tu, hata siku ya leo usiogope, jipe moyo, hata kama upepo umezidi, hata kama majaribu yamezidi sana, tunaye mmoja.
Hatutaaibika kamwe, hatutaaibika hata kama wanatutazama tuaibike, lakini Yesu atatushika na mkono wake, ataondoa aibu zote, nasi tutafurahia, tutasherehekea, tutaona utukufu wa Mungu, tutatangaza matendo yake, kwa maana ametushika na mkono wake. Yeye ni Mungu asiyeshindwa, yeye ni Mungu wa baraka kwetu, yeye anaweza yote. Oh, tumwambie asanti, kwa maana atatushika na mkono wake. Nasi lazima tumuite, lazima tumulilie, tumwambie nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana. Mkono wake sio kama mkono wa watu. Mtu anaweza akakushika mkono wakati wa shida akuondokee, lakini yeye ni mwema kwetu. Baba, twakushukuru kwa maana wewe ni Mungu ambaye unaweza yote. Twashukuru jina lako, twasema ni asanti. Wewe ambaye umebeba baraka zetu, twakuomba tushike mkono kama vile Petro alikulilia akakwambia nishike mkono. Hata sisi siku ya leo twakulilia, tushike mkono na ili tusiangamie kwenye bahari, kwenye msukasuko Baba, tusiangamie. Asante Mungu Baba, kwa maana watupenda, watuinua walio wagonjwa, Mungu wa rehema. Oh Baba, wainue na mkono wako, gusa Baba kwenye mili yao iko na shida. Oh Baba, ukawaponye katika jina lako. Asante mfalme wa falme, wenye hawajaokoka, oh Baba, waguse na mkono wako, mkono wako twauamini, twaamini mkono wako utatupeleka mbali, kwa maana wewe unaweza. Wenye wako na huzuni Baba, oh, ukashuke ndani yao, rejeza utukufu wako Baba, baraka zako, kwa maana wewe unaweza. Asante mfalme wa falme, kwa maana wewe ni muweza wa vyote. Katika jina lako tumeomba na kuamini, amina. Yesu ni mwema, anaweza yote, na hakuna ambaye jambo lililo ngumu kwake. Yeye anaweza kutuinua, kutubariki. Yeye ni msaada ndani ya maisha yetu. Naitwa ANNE Chege, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ubarikiwe sana, hadi hiyo siku ingine tutaonana majaliwa ya Mungu.